Ni Front Page Recap. Gazeti Mwanahabari, gazeti bora, limeandika Dr. Samia asema biashara yetu na Rwanda imekuwa, asema uwekezaji umekuwa na unazidi kuimarika pande zote mbili. Aongeza kuwa Tanzania imesajili miradi 42 ya uwekezaji kutoka Rwanda. Soma ukurasa wa 3. Waajiriwa wapya waliojiajiri wapigwa jeki na Waziri Ulega. Macho na masikio bungeni leo ni hotuba ya kihistoria Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Waziri Makonda awakaribisha makundi yote yaliyo chini ya wizara yake. Dr. Mwigulu akata shauri madai ya zaidi ya miaka 3 iliyopita Mufindi, na Makonda azindua ofisi ya Jumikita Dodoma, asisitiza maudhui yenye maadili. Taifa Tanzania limeandika Kagame azuru rasmi Tanzania baada ya miaka 7, akiri bandari za Tanzania zinawaunganisha na masoko ya kimataifa. Dr. Samia asema Rwanda inahitaji huduma za mawasiliano na umeme. Habari ukurasa wa 2. Dr. Biteko aeleza uimara wa CCM mkoa wa Geita. Nyumba 144 za bei nafuu da zakabidhiwa vijana, na upande mwingine wananchi wakabidhiwa jukumu ulinzi miradi ya umwagiliaji. Na soma ndani taasisi za dini kichocheo cha maadili bora kwa vijana, Dr. Mwigulu. Taifa Tanzania uzalendo kwanza pia limeandika watahiniwa 133,665 kuanza mtihani wa kidato cha 6 leo. Zaidi ni katika ukurasa wa 2. Mwananchi Tanzania limeandika ni mjadala uteuzi wa Munisi baraza la mawaziri, anakuwa kiongozi wa upinzani wa kwanza kuteuliwa kabla ya kuhama chama. NCCR yatoa msimamo, wadau wagusia mbinu za siasa maridhiano. Habari ukurasa wa 6. Makubaliano ya Rais Samia Kagame, biashara CRDB Insurance yavuna faida ya shilingi 4.4 bilioni. Sintofahamu kwa wasichana wawili kutoweka Arusha, ukurasa wa 21, na ripoti maalum katika ukurasa wa 2. Ujenzi wa shule maeneo hatarishi wageuka janga. Upande wa juu Mwananchi limeandika Angela Mwakimonga, daktari bingwa anayechunguza vifo vyenye utata, na sindano ya kinga VVU kuanza kutumika mwakani. Mhanza Enterprises ni mahakama ya viatu, ukitaka vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Wanauza viatu kama vile sendro za aina tofauti, kubazi, mokasin za kike na za kiume, njumu, gambut pamoja na yebo yebo. Wanauza kwa jumla na rejareja. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika shahada haitoshi, ujuzi AI unavyoamua nafasi za ajira nchini. Waajiri nchini zikiwamo benki kubwa sasa wanatanguliza ujuzi wa AI na data katika ajira. Mabadiliko ya dunia kama hatua ya UAE kuelekea serikali inayotumia akili unde yanaonyesha umuhimu wa mageuzi ya elimu. Zaidi ni katika ukurasa wa 5. Tanzania Rwanda zaweka msingi mpya wa ushirikiano ni katika ukurasa wa 2. Waguna viongozi upinzani kulamba uteuzi serikalini, ukurasa wa 15. Serikali yajenga nyumba kwa ajili ya vijana, ukurasa wa 2. Na upande wa juu Nipashe limeandika upungufu wa wakunga wazidi kutishia maisha ya mama na mtoto, na vijana walivyotoka vijiweni hadi kuwa wamiliki wa miradi ni katika ukurasa wa 10. Tanzania yetu fahari ya Watanzania limeandika Samia Kagame kuimarisha ushirikiano nishati na miundombinu, tani milioni 1.6 kusafirishwa kila mwaka kupitia bandari za Dar es Salaam. Zaidi ukurasa wa 3. Makonda azindua ofisi ya Jumikita Dodoma, awataka kuchapisha maudhui yenye maadili ya kujenga kazi bora, awaomba kuhakikisha mitandao yao haichapishi habari za mtu anayeharibu maadili ya taifa letu. Soma ukurasa wa 3. Usikose kufuatilia uwasilishaji bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo bungeni leo. Sarafina Lodge wanakukaribisha kwa huduma za malazi kama upo ndani ya mkoa wa Pwani katika halmashauri za Kibiti pamoja na Rufiji, lakini hata pia Somanga. Sarafina Lodge zipo na zinaweza kukuhudumia vizuri kabisa. Ukifika Sarafina namba 1, Sarafina namba 2, Sarafina namba 3 ama Sarafina namba 4, zote zipo classic kabisa na zinatoa huduma bora kama vile self contained room pamoja na Unahitaji kutoa oda, wanapatikana kupitia namba 0670540996. Ukifanikiwa kulala Sarafina Lodge, ni kawaida kwako kuota unakunywa chai na Cristiano Ronaldo ama Donald Trump. Gazeti Mwananchi Huru limeandika biashara Tanzania Rwanda yafikia shilingi bilioni 644. Rais Kagame afanya mazungumzo. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Kidato cha sita kuanza mtihani wa taifa leo. Waziri Ulega, vijana wajengewa nyumba za gharama nafuu, na watumishi WMA wapewa kongole kwa weledi Mei Mosi. Upande wa juu Mwananchi Huru limeandika ATCL yaanza safari za moja kwa moja Shelisheli, na chuo cha Rungemba cha mpongeza Waziri Gwajima. Dira ya Mtanzania hoja ya wote limeandika biashara ya Tanzania Rwanda yazidi kupaa, TANESCO na REG waingia makubaliano ya kuuziana umeme, serikali yatangaza neema kwa vijana, wapo waliojiajiri. Na upande wa juu Dira limeandika dini ni nguzo muhimu ya malezi na ushirikiano wa taifa, asema Dr. Mwigulu. Tanzania Leo sauti ya Mtanzania limeandika Dr. Samia ang'arisha diplomasia ya uchumi, akutana na Kagame da wajadili miradi ya pamoja kuimarisha ushirikiano, biashara zaongezeka, makampuni 10 ya Tanzania yakiwekeza Rwanda, wa Rwanda wawekeza miradi ya bilioni 846 yenye kutoa ajira 2225. Habari ukurasa wa 3. NECTA yatangaza ratiba ya mitihani kidato cha sita na ualimu. Upande wa juu Tanzania Leo limeandika Rais Dr. Samia aikabidhi NBC tuzo ya Mei Mosi 2026, na kwenye michezo Yanga yaigomea Simba. Habari ukurasa wa 16. D Maige Outfit and Style ni wauzaji wa kodi za mavazi, wameshusha mzigo mpya wa pensi za jinzi, pensi za traki, kuna jezi kama zote, kuna koti za jinzi, kuna traki za aina tofauti, kuna suruali za jinzi na suruali za kawaida, viatu, perfume, miwani pamoja na bracelet, zote zinapatikana. Nambari zao za simu ni 0695614753. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika kidato cha sita kuanza mtihani wa taifa leo, ni pamoja na watahiniwa wa ualimu 14679 wa mtaala ulioboreshwa na wa zamani waonywa kuhusu udanganyifu. Zaidi ni katika ukurasa wa 4. Kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Rwanda Paul Kagame akisaini kitabu cha wageni baada ya kuwasili Ikulu jijini Dar es Salaam jana kwa ziara ya kikazi. Upande wa juu gazeti Majira limeandika Ulega asema TBA ondoeni udalali, harakisheni nyumba nafuu, ni katika ukurasa wa 4. Tanzania yasaini mkataba wa uvunaji gesi ya helium. Vita Iran vyaelekea kuwaka tena, na kuandika wosia kunavyofukuza migogoro ndani ya familia. Vodacom Tanzania wamekuletea rauta zenye ubora mkubwa zaidi wa kukupa huduma ya internet, kwani rauta zao zina uwezo wa 5G, battery capacity yake ni 4000, unaweza kuunganisha hadi watumiaji 32, range yake ni mita 100 na spidi yake kwa sekunde moja ni Mbps 300. Kama unahitaji rauta kutoka Vodacom, nambari zao za simu ni 0768 43 28 64. Gairo Stationery wanakupa huduma bora zaidi za stationery kuwahi kutokea. Ukihitaji picha passport size kwa dakika 3 ama kusafisha picha za simu, vitabu vya risiti ama invoice, TIN number online, loss report, usajili wa vyuo, mikopo ya elimu, cheti cha kuzaliwa, cheti cha kifo, kuhakiki cheti cha RITA, leseni ya biashara, usajili wa jina la biashara, usajili wa vikundi, vyote vinapatikana Gairo Stationery. Mawasiliano yao ni 0713 13 33 44. Mwana Spoti limeandika mzani uko sawa, Chama atikisa tena, aibuka shujaa wa mechi. 2-2 ni matokeo ya mechi kati ya Simba na Yanga, ambapo Simba na Yanga zote zimecheza michezo 20, Yanga ikiwa na alama 48, Simba ikiwa na alama 43. Sasa ni rasmi kuwa Yanga haijapoteza mchezo wowote wa ligi kuu katika mechi 40 zilizopita. EPL leo Jumatano ni kati ya Everton dhidi ya Man City saa 4 kamili usiku, na jicho Mwewe Edo Kumwembe, tuliagiza viberiti kutoka nje, sasa tunaagiza waamuzi. Katika hali hii wote tungekuwa Arajiga. Zaidi ni katika ukurasa wa 15. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.